Mwanamuziki Harmonize Konde Boy amekuwa na furaha tele kumaliza mwaka 2022 siku 365 au siku 366 akiwa single, hana mchumba wala mpenzi. Harmonize kwa mwaka huu 2022 atakumbuka mambo mengi sana, especially ya ex wake Kajala Frida, msanii wa Bongo Movie. Atamaliza mwaka 2022 akiwa single, akiweka headline ya kurudiana na ex wake mara mbili, aliyekuwa mpenzi wake wa zamani, akikumbuka siku aliyomvisha pete pale maeneo ya Serena Hoteli jijini Dar es Salaam, kwenye hoteli ya kifahari kabisa. Basi unaambiwa Harmonize aliweka malavidavi ya kutosha kwa dada huyu msanii wa Bongo Movie Kajala Frida. Akikumbuka hilo anabaki na simanzi, akikumbuka pesa alizotumia kurudiana na Kajala, macho yanamtoka. Kwa nini nilifanya hivi? Ni mimi kweli Harmonize au mwingine? Lakini kitu kinachompa faraja ni kwamba aliweza kumrudisha ex wake aliyemwacha kipindi cha awali na kutumia kiasi kikubwa sana cha fedha, akitumia lenji mbili, lenji ya kwanza iliyoandikwa Kajala Frida na lenji ya pili Kajala tu, ili aweze kumrudisha Kajala kwenye himaya na aendelee kuwa ni msanii ambaye anatamba na kuwa na headline kwenye mitandao ya kijamii. Ni kweli alifanya hivyo, akajikuta akipiga zeze peke yake akienjoy, lakini pia akikumbuka vitu vingi ambavyo amevitumia pesa nyingi kumrudisha Kajala, kumnunulia lenji ya kwanza Kajala 1 ambayo tayari alishaiimba. Akakumbuka akiwa na mambo mengi, akakumbuka kwamba wanawake wanapenda pesa na wanamke ukimpa pesa hawezi kukukataa. Lenji ya kwanza ilimpa kifadhaiko au ilimtingisha Kajala Frida, na baadaye baada ya kumpa lenji ya pili, Kajala akajikuta kwenye himaya ya Konde Boy, kwenye himaya ya Harmonize, kwenye himaya ya Konde Village, maskani yake pale Mbezi Beach. Harmonize akala kama mfalme, Harmonize akazungumzwa kama mfalme, Harmonize akaishi kama mfalme akiwa na Kajala aliyempa lenji ya kwanza nyeupe na lenji ya pili nyeusi. Alisema mwanamke ili aweze kukurudia lazima umpe kitu cha thamani ambacho hujawahi kumpa toka kipindi cha awali, na kama hapa ni marudio, basi Harmonize akajikuta akitabasamu na Kajala. Ilikuwa ni siku ya kipekee pale Serena Hoteli, siku ya mahaba ni uwe. Harmonize alipendeza kinoma noma. Alivaa suti fulani vya amazing, suti iliyomfanya Harmonize akaonekana ni mwanaume pekee Tanzania. Akamsogelea Kajala na kumkumbatia Kajala aliyependeza kinoma noma. Watu wakapiga makofi, akamkumbatia kwa bashasha, akamkumbatia kwa mapenzi mazito, akiwa na imani kwamba Kajala amerudi kwenye himaya yangu, Kajala amerudi Konde Boy, Kajala atakuwa mali yangu, kwani Kajala ni mwanamke ambaye nampenda na Kajala atanirudisha kwenye himaya ya mitandao. Lenji ya kwanza ilimfanya Kajala akawa na tabasamu la kuwa ya kwamba huenda Harmonize akaongeza lenji ya pili. Ni kweli kabisa, Harmonize hakusita, akatumia kiasi chote cha fedha kilichopo kwenye akaunti yake ya benki kumnunulia lenji ya pili Kajala Frida. Akaenjoy kinoma noma Harmonize, na hayo yote yalifanyika maeneo ya Konde Beach, Konde Village, Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Harmonize akitembea na vikopo vyake alivyokuwa anakunywa, alivyokuwa akitembea, Harmonize akitembea kwa mwendo wa madaa, alienjoy kinoma noma kusikia kwamba nafuu au aweni ya Kajala inamjia kurudiana. Asikwambie mtu mapenzi ni upofu. Mapenzi ukipenda utajikuta umekaa Kwenye ndege, kwenye mlango wa ndege airport, ukienjoy peke yako kama ilivyokuwa kwa Harmonize. Alimchola mwanae, alimchola mpenzi wake Kajala Frida pamoja na mtoto wake, lakini pia alikuwa akienjoy kinoma noma kusikia Kajala anarudi kwenye himaya yake. Harmonize hakuwa na hiana, kwani aliweza kutumia kiasi kikubwa sana cha fedha kumrudisha mpenzi wake Kajala Frida. Watu walimbeza, watu walimsema, watu walimsengenya kwa hiki alichokifanya, lakini Harmonize akasema ni vema kutumia pesa kubwa kumrudisha mwanamke unayempenda. Mwanamke hata kama na umri mkubwa lazima atarudi kwenye himaya yako. Ilikuwa ni maneno ya Harmonize kwa mwaka 2022. Watu wakasema, bwana, umekula kuku na mayai, hata kirudi hataweza kukuvumilia. Harmonize kawaziba mdomo wale watu, wale wote waliomsema kwamba mimi ni mwanaume wa shoka, mimi ni mtoto wa Kimakonde, mimi ni mtoto wa kusini, nina uwezo wa kupenda, tukiamua kupenda tunapenda kweli kweli. Ebu acha kunisema, ebu sikilizeni mimi nachoongea. Akajikuta amekaa kwenye sofa kali ya bei nafuu, kwenye sofa kali ya bei ghali, akiwa na suti nyeusi, akienjoy majibu ya Kajala Frida, akisikiliza majibu ya Kajala Frida kwamba hivi punde ukinipa lenji ya pili nitakuwa mikononi mwako. Ni kweli kabisa, Kajala Frida alivyopewa lenji ya pili akajikuta amemkubalia Makonde, akajikuta amemkubalia Messi kama anavyojiita yeye kwamba ni mtu fupi kama Messi, mtoto wa Argentina, mtu ambaye anapendwa Argentina, Amerika ya Kusini. Hivyo hivyo kama ilivyokuwa kwa Harmonize, kijana anayependwa kabisa huko kusini mwa Tanzania. Kajala Frida akajikuta yupo mikononi mwa Makonde akienjoy kila bata na pia akiendelea kushika mkono popote pale anapoenda. Alikuwa yupo bega kwa bega na Harmonize. Harmonize alifanya atakavyo kwa Kajala, alimweka kama mwanamke mdogo, alimweka kama mtoto mdogo, licha kwamba alikuwa na umri mkubwa kuliko Makonde huyu. Asikwambie mtu mapenzi yana nguvu kuliko kitu chochote. Kajala na ukubwa wake wote akajikuta akipewa vyeo vyote ndani ya Konde Village, akiwa kama meneja, akiwa kama waifu, akiitwa majina yote, love, mpenzi, wife material, mke wangu mtarajio, na akipewa pete ya thamani kubwa ambayo hadi hivi sasa unaambiwa hiyo pete alivalishwa maeneo ya Serena Hoteli jijini Dar es Salaam. Ni hoteli kubwa ya kifahari ambayo Harmonize aliweka historia kwa Kajala kumvalisha pete ex wake. Nazungumza kwamba ni mwanamke ambaye aliachana naye akamrudisha kwa kiasi kikubwa sana cha fedha na kumvisha pete. Ni nani anayefanya hivi? Ni nani mwanaume ambaye ameingia kwenye headline za mwanamuziki Harmonize? Mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka wa matukio kwa mwanamuziki Harmonize. Alifanya vitu vingi kwa mwanamke huyu Kajala Frida, msanii wa Bongo Movie. Wengi walimbeza kwa hiki alichokifanya, akasema mapenzi ni mapenzi tu, asikwambie mtu, ukipenda umependa. Nampa malavidavi yote mtoto wa Kichaga huyu, mtoto wa kaskazini, mimi ni mtoto wa kusini. Hadi Kajala akasema nipo tayari kubadilisha ukabila. Harmonize akamwimbia sehemu mbalimbali nchini Tanzania, sehemu mbalimbali za muziki kwamba nipo na Kajala Frida, nipo tayari hata kubadilisha dini, kwani kubadilisha dini shingapi? Yalikuwa ni maneno ya Harmonize, mojawapo ya video ambayo ilisambaa sana Harmonize akiimba, na pia alikuwa akienda kufanya show nje ya Tanzania. Aliulizwa kuhusiana na Kajala, akasema ni mwanamke ambaye nampenda, lakini kwa mwaka 2022 mwishoni mwishoni umekuwa ni mwaka wa tabu sana kwa Harmonize, kwani amemaliza akiwa single. Akajiuliza, nilifanya nini? Kwa nini nimekuwa hivi? Kwa nini nimekuwa mimi? Akajisikia akajishika masikio, akijiuliza kwa nini akajiuliza walinambia niachane na Kajala. Akabaki akishika maiki peke yake. Harmonize kwa mwaka 2022 akimalizia siku 365, 66 anamaliza akiwa peke yake. E bwana, hii ni Maks Media.
Bonyeza neno subscribe kisha alama.